Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Majina ni Pastor Jane Muthenya na mimi ni mtumishi wa Mungu. Naakilisha ufalme wa Mungu duniani, ufalme wa Yesu Kristo aliyesulubiwa, akafa, akafuka siku ya tatu, ufalme wa Mungu mwenye enzi, ufalme wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Huu utatu unafanya kazi pamoja. Asubuhi ya leo nimekuja tu kwa haraka kuongea na wewe kuhusu neno la Mungu, tuweze kutengeneza, tuweze kulainisha njia zetu na Mungu. Na nikwambie kwa nini we mtazamaji, Mungu alikuumba na alikuumba kwa nini. Mimi nakuumbilia wewe na kurekebisha wewe ambao uko na nia moja ya kwenda mbinguni. Dunia hii itapita, mapambo itapita, mali zitaisha, lakini neno la Mungu litaishi milele. Meamka asubuhi ya leo, naweza kuona ni kama kawaida. Si kawaida. Kuna wale walianza wiki na wewe na wapo tena. Wengi wako kwa barafu ya mochwali. Si dhambi walitenda, na sijui hata kama ni dhambi walitenda, sitahukumu. Lakini Yesu amekuweka asubuhi ya leo uweze kusikia kutoka kwake. Leo ni Jumapili. Leo ni Jumapili ya tarehe 19. Na nikwambie, umewahi jiuliza Jumapili kazi yake ni nini? Hii ni ile siku Mungu alipumzika kufanya kazi, kuumba vitu. Na leo ndio nimekuja nikwambie hivi, usizoee kuamka kwako, usizoee kwenda kanisani, usizoee tabia yako mbaya, usizoee dhambi, usizoee watumishi wa Mungu. Maana hata wakati wa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu, ambia watu wajenge sabina. Na Mungu alipeana nafasi. Kila mahali Mungu akikuja kuhukumu watu, utumana na akitumana kwanza, anaonya watu. Na yule mtu akikataa kusikia, ile ghadhabu ya Mungu inakuja. Ukiona Mungu ametumana kwako, geuka kulingana na vile umeambiwa, maana Mungu hawezi sema we ni mwizi na huo we si mwizi. Roho wa Mungu hadanganyi na hawezi danganya. Na ndio wakati wa Anania na Safira waliambiwa watume wauze vitu zao zote, walete madhabahuni, na wale ule akadanganyanga, mume na mke wakadanganyana, wakaenda wakauza, wakasema tupeleke nusu, tukule nusu. Hawakujua ya kwamba ni Mungu Mwenyezi alikuwa amesema. Hawakujua kama ni Roho wa Mungu alikuwa ameongoza mtumishi wake kumwambia Petro, waambie watu ili nichunje kichunji. Mungu akitaka kukuondoa katika maisha mambo yake, anawekanga standard ya life, anawekanga sheria zake, zinatumanishwa na wewe unapuuza. Wewe mume na mke ambao mmeokoka, mjichunge sana kupotezana. Tukiingia katika mambo ya Mungu, hakuna mume, hakuna mke. Kila mtu atasimama katika kiti cha enzi peke yake ahukumiwe na Mungu. Wewe mama, jichunge sana, penda mzee wako, mwanaume penda mke wako sana, lakini tukifika kwa vitu za Mungu, kila mtu awe na uamuzi wake wa Mungu, maana utatoa hesabu ya mambo yale ulikuwa unafanya duniani. Kwa nini neno la Mungu haisaidii mwanadamu siku hizi? Tuseme neno la Mungu, Daudi alisema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna level ile Daudi aliendanisha na Mungu ikamfikisha kiwango cha kuona Mungu ni mchungaji katika maisha yake. Kwa nini unaomba na neno la Mungu na ikusaidii? Kwa sababu hujafikia kiwango cha yule alipewa ile neno ama alinena. Kila wimbo inao wimbo ya worship ama ya praise, mwenye kuitunga kuna state anakuanga ndani na yeye ndiye anajuanga aliworship akiwa aje. Na wewe ukikuja ukiwa hauko ndani ya roho, ile wimbo itakusaidia. Neno la Mungu aliyeandika kwa Biblia, wenye waliandika walijazwa na Roho wa Bwana, na walipojazwa na Roho wa Bwana ndio waliandika hayo maneno kwa ufunuo mkubwa sana. Unless uwe katika Roho wa Mungu, hauwezi elewa na mambo ya Mungu.
Usiende kanisani ukikufa wakuzike. Usiende kanisani wakusapoti kwa mambo yako. Maana hata leo ukikufa, mtu akikufa atafufuka tena ajue anazikwa ama hajazikwa. Nataka kukuambia nini? Enda kanisani ukitarajia kitu kizuri. Hata kama umeenda wapi, ambia Mungu leo, tumia mtumishi wako kunikemea, kunijenga, kuniinua. Ikiwa uko chini utainuliwa. Ikiwa uko halongandi utakemewa. Na kila neno la Mungu linatoka kinywani kwa watu waliojazwa na Roho wa Mungu. Acha nikwambie kitu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ikiwa hujajazwa na Roho wa Mungu. Kujazwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akiwa yuko ndani yako huwezi tumika na Mungu. Unless utumike kwa neema. Nayo neema ni very rare, haiendangi sana. Nataka kusema nini? Nimekuja hapa nikuambie. Ukitaka maandiko yoyote Biblia imeandikwa kwa Biblia, iwe iliandikwa na mtume ama na nana na nabii, ikusaidie. Inua standardi zako ndani ya Mungu. Kataa dhambi. Kaa katika maisha ya uteua ili uweze hiyo neno ikafanye nini? Ikatimie ndani yako. Niite na nitaitika, na nitakuonyesha mama Yeremia. Umefika kiwango hicho. Ni kweli nahubiri injili ngumu, na hiyo ndio ya mbinguni nikwambie. Na kabla sijasoma hii maandiko yenye iko hapa, nikwambie Mungu alikuumbia nini. Nataka kukuambia nini? Roho wa Mungu ana kipendeleo kwa yote yule, lakini kwa yule anajitolelea ataingia ndani yake. Wakati wa Pentekote aliachiliwa, na si kila mtu amejazwa na Roho wa Mungu. Kuokoka tunaweza kuokoka, lakini Roho wa Mungu anakujazanga ili ufanye kazi yake, kazi ya Mungu. Waambie watu ukweli, waambie watu waache dhambi. Watu wamefurahishwa sana na kukaa katika maisha ya dhambi, wataki kuambiwa ukweli, wamechagua njia zao. Okay, chagua njia yako ile unataka kwenda nayo. Kifo inatungojea na kila mtu atakufa, na Yesu akija kabla, kuna wale watabadilishwa. Kwa sababu gani? Ya kukaa katika maisha ya uteua. Dhambi ndio uzaa kifo. Dhambi ndio hupunguza maisha ya watu. Enyi watu ambao hamtaki kuambiwa, ole wenu, maana dhambi ndio inaua mtu. Imagine ulienda mahali ukapigana na adui yako, ukapigana ukamweka chini, na mkasema tumekuwa maadui, alafu unakaakaa unarudi tena kwa yule, unarudi unaanza rafiki na yule mtu tu, ni kukuua atakuua. Namaanisha nini? Ulikataa shetani, shetani sikutaki, ukampiga ufalme wake ukaumpiga, na ukakaakaa tena, umerudi tena kwa shetani. Hautajiweza, utauawa na shetani usipotambua. Kuna wamama wawili walikuwa wanauza mboga, mmoja alikuwa ameokoka na yule mwingine hakuwa ameokoka. Naenda haraka sana, ujumbe ufike. Na yule mama akauliza huyu wa Yesu ni, I think standard. Yani kuna, hebu tukae na Mungu. Kwa Mungu kuna kungojea kwingi, kwa Mungu kuna kuangalia sana, na kuna mitihani mingi ndani ya Mungu, ili ujaribiwe uonekane nini ulitaka kwa Mungu. Huyu mama akawa uzi, huyu mwingine alikuwa wa upande wa giza, anaenda kwa waganga, anapewa nguvu za giza, anakuja kuuza. Huyu mwenye wa Mungu mwenye okoka akakataa kujua yeye upande wake ni gani. Amesema fulani, mbona unauza sana siri nini? Akamwambia kesho takupeleka ukajue siri nini. Alimwambia tafute mayai mangapi? Mayai matatu ya kuku wa kienyeji iliye na uhai. Kuku ya kienyeji ya yeyote ya jogoo yenye kuku ya kike, ile mayai yake ambayo inaleta kifaranga huwa iko na uhai ndani. Akamwambia tafute hiyo mayai ya kienyeji ngapi? Tatu. Na wakachukua wakaenda baharini, ufuoni wa bahari. Watu wa Mungu mnisikize na msikize sana. Hii ni ufalme wa giza, ninapambuanisha hivyo. Walipoenda huyu mama akamwambia nitagonga mayai ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona nimeingia ndani ya bahari ndani, na we unifuate. Akagonga ka Ya pili ya tatu mama akadisapia. Ufalme wa giza unafanyanga hivyo. Huyu naye ako katika uvuo wa mbali, unajua ni mateka, amekubali, amenunua mayai na amekubali sasa. Kaka ya tatu akajikuta kuzimu baharini, the queen of the sea. Akajikuta huko kule queen of the sea anakaanga baharini. Sasa kufika huko alifungwa na akafungiwa na huko. Akaambiwa umetuumiza sana, umetupiga, lakini na sisi tumekupata. Unaona hizi viwete zote wako hapa ni kwa sababu yako. Kumbe huyu dada alikuwa anafanya kazi nzuri ya Mungu, anapingana na maroho. Sasa amekubali tena kwenda kwa shetani. Akiwa huko akapata ufunuo. Akasema na kweli ikiwa na wanyonganga nikiwa kule na niko hapa. Akaanza kazi huko. Mungu akamsaidia. Alipoanza kuwa fight, alirushwa akajikuta nje. Nataka kusema nini? Wakati unapokubali wokovu, usiokoke kwa sababu unataka kitu kwa Mungu. Narudia tena, wakati unaokoka, usiokoke kwa sababu unataka kitu kwa Mungu. Okoka kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa sababu gani? Ukimpenda Mungu na roho yako, huyo Mungu anajua kile unataka na kile hauna. Lakini ukiokoka siku ya leo upate mali, upate kazi, upate mume, upate mke, upate pate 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 pate. Wakati utapata pata pata vitu, utaketi chini na ukamsahau Mungu wako. Na ukimsahau Mungu wako, wewe mtu wa Mungu, utarudi kwa ile tabia ambayo mwanadamu ile ulikuwa nayo, na hapo ndio utakosania na Mungu. Usiokoke kwa sababu unataka Mungu akubariki. Usiokoke kwa sababu unataka Mungu akupee mtoto. Usiokoke kwa sababu unataka mali. Usiokoke kwa sababu unataka kanisa kubwa. Mtumishi wa Mungu, usiombe juu ya kanisa kubwa, nimeokoka nihubirie watu, Mungu nipe kanisa kubwa. Anajua. But ukiwa na hiyo nia tu, wakati utapewa hiyo kitu, itakutoa kwa Mungu. Okoka kwa sababu unampenda Mungu. Ndio maandiko inasema, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine utazidishiwa. Nataka nikufunze, nataka tuongee, tusome neno la Mungu, ujue Mungu alikuumba kwa nini. Tunasoma Mwanzo mstari wa kwanza 26 mpaka 28. 26 mpaka 28. Na nitaenda kwa haraka sana. Inasema Mungu ni Mwanzo kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Hiyo mstari hiyo ndio nitasoma sijui tatu hivyo. Usikie Mungu alikuumba uwe nini leo. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Alimuumba. Yes. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha na kutiisha mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utawao mbegu. No. 28 ndio tulikuwa tunaongea. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, akaumba mwanaume, akaumba mwanamke atawale. Na alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu alikuumba we mwanadamu uabudu. Hiyo ilikuwa mwanzoni pale, kabla mwanadamu hajakosea. Na kwa tamaa za mwanadamu akamkosea Mungu.
Na maana Mungu kile amesema amekupea, amekupea. Angano akiweka ameweka na wewe. Akamrudia mwanadamu vile alitenda dhambi, akamrudia akamletea Yesu Kristo, akasaliwa kama mtu, hakuwa mtu. Yesu ni mwana wa Mungu na alikuwa mwanzoni na vitu zote ziumbwa kwa kupitia yeye. Nasema na tufanye ni utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wa Mungu. Nataka kukuambia nini mtu wa Mungu asubuhi ya leo? Uliumbwa na Mungu muabudu, uliumbwa na Mungu muishie. Siokoke kwa sababu kuna kitu nataka kwa Mungu. Maana ukipata hicho kitu kitakutoa kwa Mungu. Okoka kwa sababu ya kumpenda Mungu, kumuishia Mungu alikuumba wewe ili uweze kufanana na yeye na uishi maisha yake. Nataka kusema nini enyi kizazi ambao hamsikii neno la Mungu, hamtaki kunjua. Pasta yako maybe akuambii tabia zako ni mbaya. Maybe kule unatoa fungu la kumi hakuna mtu anakuambia kitu. Maybe kule unaishi hakuna mtu anakuambia kitu. Lakini nakuambia hivi, kuna milango mingi mbinguni. Siniulize nilienda lini mbinguni. Ukikaa na Roho wa Mungu atakuambia vitu nyingi. Utafungulia mlango wa kuokoka, uambiwe tiki uliokoka. Mlango wa pili mafasi, watatu ufunguliwe tena matendo, wa nne ufunguliwe mpaka mlango wa utakatifu. Na utakatifu ndio utakufungulia kuingia katika uzima wa milele. Naweza kuwa wewe ni mzuri kwa kutoa, naweza kuwa wewe mzuri mzuri kwa kuvaa, bali wewe ni mwenye dhambi. Hujaacha dhambi na umeokoka. Na sikatai watu wameokoka, lakini je, unjua utafunguliwa mlango wa kuokoka? Yes, ameokoka, yeye ameokoka. Funguliwa wa matendo, yeye ametendanga mambo mazuri kwa wanadamu, na matendo hii ni matendo ijalishi unatendea nani. Ya tatu, mapambo, unavaaje? Ya nne, ufunguliwe. Milango ni mingi mingi mbinguni, na ukikosa mlango wa utakatifu utaenda kwenye ziwa la moto ambao kutakuwa na kilio na kusaga meno. Lakini nikwambie, Yesu alikuja ili atupee njia, na yeye mwenyewe ni njia ya kweli na uzima. Na Yesu akalipa gharama Kalvari, wewe ukaokoka, ambao unachezea wokovu. Nikwambie kitu, umuongope Mungu ambaye anaweza kuua mwili na kutupa roho yako kuzimu. Usiongope mwanadamu, usiongope mchungaji, usiongope nani. Dunia hii unaangalia, unajiona huko, dunia hii itaisha. Watu ambao wamelala hapa chini ni watu wako na vyeo, ni madaktari, ni maprofesa. Kifo haina masomo, Injili haina masomo. Masomo tunasoma kwa Roho wa Mungu. Na wewe ambao unataka kwenda mbinguni, nataka kukuambia hatari ya dhambi ni nini. Ambiwa tu ukitenda dhambi tubu. Na mimi nakwambia utajuaje wakati wa kuchukuliwa kwako? Ukitenda dhambi ukifa, unaenda kuzimu, hata kama asubuhi ulikuwa mzuri na ulikuwa na Yesu na ukamkosea Mungu. Usizoee dhambi, usizoee kanisa, usiende tu kanisani wakuone wakuzike, ati tukikufa watanisikia watu wangu, watoto, mume, watoto. Una ni nini? Sisemi watu wasikae na watu, lakini ukikufa utakuwa hai uone yule atakuzika, hata utupwe, hata utupwe nani ya wai ni ya Mungu. Na wewe huwezi ishi na Mungu vizuri upate aibu hata ukiwa umekufa. Kuna dada my sister mmoja wangu alikuwa anagonjeka gonjeka, na akaambia watu, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, nikikufa mahali itakufia ambulance itanileta kwangu mpaka nikuje kuzikwa kwangu, sitazikwa kwa makaburi ya umma. Na nikwambie kitu kilitendeka. Huyo sister yangu alikufa na kwake ni mbali, lakini ile ambulance mume akasema hana pesa na yeye hakuwa na pesa. Hospitali ikapeana, gavana wakati huo akapeana ambulance, ilikuja ikamleta nyumbani akazikwa kwake. Neno likatimia. Nataka kusema nini? Vitu zenye tunashughulika nazo hazina umuhimu wowote.
Ongopeni Mungu. Raha za dunia ni upuzi mtupu. Mwanadamu kufa na kuoza, lakini ukifa ukiwa ndani ya Yesu kuna ufufuo wa milele. Unaweza kuwa we ni mtoaji mzuri, tabia iko namna gani, mavazi unavaa aje, unaishi aje? Na nikwambie kitu kingine nikitoka, unaweza kuwa mzuri mwombezi, unaweza kuwa unafunga unaomba, lakini ndoto zako ni mbaya. Unaweza kuwa wewe ni mnafiki, uko na roho mbaya, uko na chuki, uko na ukora. Wakati umelala unataka shetani akuletee ndoto za aina gani? Atakuletea sa mchungaji wako, akuonyeshe mchungaji wako ni mbaya, akuonyeshe mchungaji wako akikunajizi, na ni uongo tu, ni zile maroho ziko ndani yako. Ati huyo pastor simuonangi vizuri, ni mnanjizi. Unaletewa hivyo ili itolewe kwa anga yake. Huyo mama simuonangi vizuri, hata abudu Mungu. Hata shetani anaweza kukuletea pasta yako akienda uchi. Umedanganywa. Wewe kwanza unampenda, wewe kwanza unamwamini mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa juu yako. Ukindauti ka kitu kamoja ka mtumishi wa Mungu ambako ni yeye tu, kamoja tu hivi, kanusu tu hivi, useme huyu na mdauti, umepea nafasi wa Satani, umempea shetani nafasi kubwa. Uchukie mtumishi wa Mungu yule amewekwa juu ya maisha yako na kuambia hawezi kuwa na wewe. Umsengenye hata siku moja, useme huyu pastor, huyu mtumishi wa ama mwazie mabaya, inaitangwa disconnection. Na hata akuombee, hata afanye nini, utasaidika. Nataka kukuambia nini? Nimeshikanisha vitu nyingi hapa. Mjue mbinguni kuna milango nyingi itafunguliwa, na mlango wa mwisho utakuwa utakatifu, na huyo ndio utakupea qualification za kuingia mbinguni. Chochote unafanya duniani, fanya, toa vizuri, tabarikiwa na Mungu. Ni kweli, fanya kila kitu, chunguza roho yako na Mungu. Mungu alikuumba akakuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Hakuna kitu kingine kinaweza kuabudu Mungu, ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu, siku ya leo ule ulienda kanisa ama umeenda, ujiulize unaenda kanisa kufanya nini? Usiende tu wakuone, usiende tu uwe uko kwa kiti ya mbele, huyu anatuanga fungu la kumi kubwa. Woi, pastor hata kutetea, lakini matendo yako na utakatifu sitakutetea. Mbingu mlango si moja, na mtu akikudanganya kufanya kazi ya Mungu na kwenda mbinguni ni kutoa, huyo mtu mwambie hapana, nikemee dhambi ambazo ninazofanya. Na mahali huko, ikiwa unaenda kanisani ya Faraja na ukemewi dhambi, toka kwa hiyo kanisa, maana itakupeleka mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo ujue Mungu alikuumba kwa mfano wake ili uweze kuwa kama yeye, ili uweze kuwa kama yeye. Kwa hivyo usiokoke kwa sababu kuna kitu unataka kwa Mungu. Hey, nimeokoka ili Mungu anitengenezee ndoa. We utawekwa kwa mtihani ya miaka na hiyo ndoa itatengenezeka. Juu Mungu anazipima roho yako. Ukitengenezewa ndoa leo, kesho utamwacha Mungu. Juu una self control. Na naomba Mungu anipe kazi. Kazi ukipewa, na mimi naomba Mungu achunguze moyo wa mwanadamu kabla hajakubariki, akupime na akuone kama unaweza kumuishia. Na ndio maana Mungu alimchelewesha Ibrahimu kumpea Isaka, ili ule moyo Ibrahimu asikaliwe na Isaka. Na alipompea akamwambia, nitolee dhabihu. Kitu chochote Mungu amekupea kwa machozi, kipeane kwa Mungu. Sema, kazi Mungu ni wewe ulinipea, kazi hutanikalia. Ndoa hii yangu ni wewe umetengeneza, ndoa hutanikalia. Mungu, hao watoto ni wewe umenipea, watoto hawatanikalia. Kazi, pesa, usikaliwe na pesa, usikaliwe na cheo. Uitwe profesa, uitwe nani? Mbinguni hakuna profesa, mbinguni hakuna CEO, mbinguni hakuna tajiri, ni viumbe. Na unjue hakuna viumbe, kwani unjue hakuna tajiri, hakuna yote valued, ako na value kubwa kuliko mwingine.
Ndio maana unaonanga kila mtu anateremshwa kwa sanduku bila chochote, ile nguo tu alivaa. Vile mtu hawezi zikwa bila nguo, maana ni aibu. Value upendo wa Mungu ndani yako. Value upendo wa Mungu ndani yako. Hiyo ninaita nini? Wazo la wiki. Hiyo ni wazo la wiki. Unapoenda kuanza wiki ya kesho, jiulize naenda wapi? Leo hii nikilala naenda wapi? Ndio maana unaonanga watu wakati wa kufa kwao, macho yote hutoka nje na mdomo anafunua, kwa sababu ameona jehanamu. Duniani umependeza watu, duniani umeitwa majina makubwa, lakini mbinguni jehanamu unaiona hivi, unaiona unasema, wakati huo una nguvu za kutubu, wakati huo umeitwa. Watu wa Mungu, ufikirie upendo huu wa Mungu. Na sasa nataka kuomba. Nimeongea vitu nyingi. Katika hizo vitu, ikiwa kuna kimoja kimekushika, sema Bwana Yesu, nisamee kwa makosa yangu. Ni wewe nakupigisha toba, wewe mtazamaji, si mimi najipitikisha toba. Sema Bwana Yesu, nisamee kwa makosa yangu, kwa kutojua uliniumba kwa nini. Siku ya leo nimeamua kukaa maisha ya kukupendeza. Sita value vitu za dunia hii, maana zitapita. Lakini Bwana tu nibariki, nikutumikie. Nionyeshe njia zako Bwana. Mimi ni mwanadamu. Kwa udhaifu wangu unisamee na univumilie. Yesu akapita kwa shamba akiwa na njaa, akataka kutoa tunda moja ya kula. Alipopita akaangalia, hakupata tunda. Alilaani ile mti, akasema mtu asiwahi toa matunda kwako. Una matunda gani ndani ya ufalme wa Mungu? Una matunda gani katika ufalme wa Mungu? Jiulize hivyo. Yesu akishuka kuna tunda anatoa kwako ama uzai matunda? Takuja kuongea kuhusu tunda la Roho. Niliongea tunda la mwili, part 2 ni tunda la Roho, ili tuongee kuhusu matunda ya Roho. Na Bwana wa neema wabariki, Bwana wa neema wainue. Taka kuomba tuachane na wewe, niende kanisani. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Nimeachilia neno lako, nimeongea vitu nyingi ambao umeweka ufunuo ndani yangu. Ile ya kila mtu achukue, yule hakujua value yako kumuumba ni nini achukue, yule hakujua kuna milango mingi mbinguni anjue na azingatie yote. Na yule aliokoka kwa sababu ya kitu fulani ukamsamee na ingie katika lango la mbinguni. Sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Siku ya leo tubu kila dhambi na makosa ya mtazamaji, ukawasamee Bwana, ukawatende mema. Hii yeyote ataenda kusikiza akabadilishwe na neno lako. Neno lako iwe hai ndani yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Barikiwe na Mungu wa mbinguni awatende mema. Asante sana.